Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ahlan bikum fi halqatin jadida an qissati Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Ndugu Waislam, katika kisa kilichopita ambacho tunaendelea nacho leo, Yusuf ameombwa na Imraatul Aziz, waziri wa ndani ya serikali ya mfalme wa Misri, katika jumba zuri na sehemu nzuri, anaombwa aje ayafanye machafu, lakini Yusuf kakataa kuyafanya machafu yale. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya watu saba watakaokuwa katika kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyamati yawma la dhilla illa dhilluhu, siku ya Kiyama kutakuwa hakuna kivuli chochote isipokuwa kivuli kimoja tu cha arshi ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wakati jua limekurubishwa mpaka katika vichwa vya watu kwa kadri ya maili moja, watu wanahaha na kuangaika na hararatu shamsi allati tuudhihim, fala yajiduna dhillan illa dhilla arshi rahman, hawatupata kivuli isipokuwa kivuli cha arshi ya Mungu. Na kivuli hicho hawendi kuishi watu wote chini ya kivuli hicho, ni watu maalum, nao ni watu saba tu. Aina saba ya watu hao ndio watakao kwenda kukaa katika kivuli cha arshi hiyo. Mtume kawataja: imamun adilun, ni kiongozi mwadilifu, wa shabun nashaa fi ibadatillah, na kijana ambaye kukulia kwake kote kakulia katika ibada, sala, saum, anakulia katika mambo mazuri. Wa rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid, na mtu ambaye moyo wake umefungamana na misikiti, anapenda sana misikiti, mwadhini ukiadhini yumo ndani na hana raha mpaka awe ndani ya msikiti. Wa rajulani, na watu wawili ambao wamependana mapenzi makubwa, ijtamaa fillahi waftaraqa alayhi, wamefarikiana na kukusanyika katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa rajulun, na mtu mwingine, da'athu imra'atu dhatu mansibin wa jamalin, aloitwa na mwanamke mrembo na mzuri kwa ajili ya machafu. Faqala inni akhafu Allah, akasema mie namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa rajulun, na mtu mwingine ni nani? Ni yule ambaye dhakara Allaha khaliyan, amekaa peke yake akamtaja Mwenyezi Mungu. Wafadat ainahu min ad-dam, mpaka machozi yakatiririka kutoka katika macho yake. Wa rajulun, na mtu mwingine wa mwisho, anfaqa biyaminihi, alotoa kwa kulia kwake, hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminu, mpaka mkono wake wa kushoto usijue kilichotolewa na mkono wake wa kulia. Hawa ni watu saba, akiwemo mtu fulani ambaye tunamzungumzia hapa. Da'athu mra'atu dhatu mansibin wa jamalin, aloitwa na mwanamme mzuri kama ni mwanamke, na mwanamke mzuri kama ni mwanamme, akasema mie namuogopa Mwenyezi Mungu. Sio leo kwamba mtu anaogopa maradhi hatari, sio kwamba unaogopa ukimwi ndo unakataa, unamuogopa Mungu kufanya machafu kama hayo. Basi abshir, fa anta fi dhilli arshi rrahman yawma la dhilla illa dhillu, utakuwa katika kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu. Lakini ndivyo tunavyofanya vijana leo. Ukishaitwa na mwanamke mrembo ndo unaona umeshapata nafasi, ndo umeshapata fursa, unajiapiza mwenyewe kwa mwenyewe, leo nisipofanya kweli mie nitakuwa mpumbavu wa nafsi yangu. Unaona kwamba umepata fursa njema, unasema alfursatu la tatakarar, bwana, fursa haiji mara mbili, opportunity never come twice, bwana, hii ndo hii ikishapita hii ndo basi. Lakini kumbe dhalimuni ndo wenye kufanya matendo machafu kama haya. Na Yusuf anasema innahu la yuflihu dhalimun, sio opportunity never come twice. Unakuwa dhalim, dhalim wa nafsi yako. Basi Sayyidina Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam akakataa kukifanya kitendo kichafu kama kile.
Mwenyezi Mungu anasema walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbihi, na kwa hakika kabisa mwanamke alikuwa akakusudia kabisa kukifanya kitendo kile, na Yusuf naye imeingia katika nafsi yake lau asingeona burhani ya Mwenyezi Mungu. Hapa lazima tufahamu kitu kimoja. Lugha ya Kiarabu unaweza kusema saqattu laula an masakani biyadihi fulan, nilianguka lau asingenikamata mtu fulani. Ina maana hujaanguka hapo. Kwa hiyo Yusuf hajatamani kwa kuwa kaiona burhani ya Mwenyezi Mungu, wala hajafikia kikao kwamba yeye na yeye alikuwa kakusudia kuyafanya machafu yale. Mwenyezi Mungu asema laula araa burhana rabbihi, kaiona burhani ya Mola wake. Na burhani hiyo wanasema ulama tafsir, kamuona baba yake Yaqub anaambia Yusuf, atasnau hadha, usije ukaitikia mwito wa bibi huyu, haya ni matendo hayafanyi isipokuwa jahil. Wengine wanasema kaiona burhani ya Mola wake, kamwona Jibrail alayhi salam. Alhasil, Allahu a'lam, burhani gani aloiona Sayyidina Yusuf, dalili gani aloiona iyo kumhakikishia kwamba haya ni matendo machafu, akaachana nayo. Kadhalika linasrifa anhu sua walfahsha innahu min ibadina almukhlasin. Namna hiyo ndivyo tunavyomwepushia machafu na maovu. Hakika yeye Yusuf ni mmoja katika waja wetu mukhlasin, waliotakasika, waja wasafi kabisa. Na kweli kabisa, mtihani wa wanawake kwa wanaume ni mtihani mzito mno. Ndio maana Mtume anasema ma taraktu fitnatan ashadda ala rijali minan nisa, sijaacha mie fitna nzito ilokuwa nzito sana kwa wanaume kama wanawake. Mwanamme anaweza kuokoka na mtihani wowote, lakini mtihani wa mwanamke kwake yeye ni mtihani mzito mno, na Yusuf kapita mtihani huu. Bibi huyu hakuwa ni mwenye kuyapata alokuwa kayakusudia kuyapata. Yusuf akajiepusha naye. Wastabaqa albab, alipokataa kuyafanya haya Yusuf akakimbilia mlangoni kwa ajili ya kuufungua, na bibi huyu naye anakimbilia huko huko mlangoni kwa ajili ya kumkamata Yusuf na kumpeleka katika sehemu ya kuyafanyia machafu. Subhanallah, ndani ya jumba la waziri, jumba zuri, ndani ya kitanda cha waziri, kitanda kizuri, na bila shaka kuna nukia manukato, kuna nukia mazuri, na ndani ya mke mzuri wa waziri. Lakini haya yote yalikuwa nothing kwa Sayyidina Yusuf, la shay, matau lhayati dunya, hizi ni starehe za ulimwenguni tu, si chochote hiki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maadamu Mwenyezi Mungu asema wala taqrabu zina, hata akiwa mwanamke mzuri kama malaika, hata ndani ya jumba zuri, hata ndani ya sehemu nzuri, unatakikana kuepusha nafsi yako na uovu kama huu. Wastabaqa albaba, wote wawili wakakimbilia, akasema mlangoni, huyu anakimbilia kujiokoa na huyu anakimbia kumleta katika sehemu ya machafu. Waqaddat qamisahu min duburin, hapo hapo akaichana kanzu ya Yusuf kwa sehemu ya mgongo, kwa kuwa anakimbilia sasa, kaikamata kanzu ile kwa nguvu kumchukua kumrudisha, kanzu ikachanika. Wa alfaya sayyidaha lada albabi, hapo hapo akikimbilia kufungua mlango, hapo hapo mumewe alikuwa kishaifungua milango yote mpaka kishafika mlango wa mwisho. Amemuona sasa huyu uso kwa uso, anaingia katika chumba chake, anakuta mambo ni kama haya. Mke anamparamia mwanamme ili kwa ajili ya kumleta katika sehemu afanye naye machafu, na mume anakimbia kujiokoa nafsi yake na kitendo kichafu. Qalat, mke alipoona sasa kishaonekana kishafedheheka, mume huyu kaniona sasa, na nguo alovaa ni nguo shafaf raqaq, transparent, nguo inaonyesha kila kitu, nguo ambazo wanazivaa wanawake katika sehemu za siri kabisa, sehemu ambazo hawaonekani isipokuwa na waume zao. Ni nguo ambazo dawai ila aljimaa, ni nguo za kustarehe ndizo alizozivaa. Sasa mkewe anamuona kavaa nguo, mumewe anamuona, mbona mke wangu kavaa nguo za usiku, Nguo ambazo maalum. Imekuwaje tena ndani yuko kijana huyu na kanzu huku zimechanika? Mke alipoyaona haya akaona hapa leo nimefedheheka. Sasa nisipoanza mimi kuzungumza akazungumza huyu, ole wangu. Ndipo alipotamka mwanamke, qalat, akasema ya wailata, qalat, akasema ma jazau man arada bi ahlik sua. Bibi huyo anamuuliza mume, qalat ma jazau man arada bi ahlika sua, ni malipo gani utamlipa mwenye kuwafanyia watoto wako au watu wa nyumbani kwako uovu? Hapa tumefanyiwa ubaya sisi, kuna mtu anataka kutubaka hapa, kuna mtu anataka kutufanyia mambo machafu hapa. Sasa kama wewe kweli utafanya nini kwa ajili ya kumpa adabu mtu kama huyo? Kwani huyu alikuwa ananibaka mie. Hapo hapo mwanamke kwa vitimbi vyake vikubwa akabadilisha mambo yale, ikaonekana Yusuf ndo mtu mwenye kumtaka. Hakujibiwa swala hili, kajibu mwenyewe. Akauliza ye, utamfanya nini mtu mwenye kuwafanyia watu wako ubaya? Kajibu yeye mwenyewe kwa mwenyewe, illa an yusjana au adhabun alim, mtu huyu lazima tumfunge jela, au kama ni adhabu anastahiki adhabu kali mno, anataka kumfanyia machafu mkeo bwana. Qala Yusuf naye akajitetea, hiya rawadatni an nafsi, hapana bwana wangu, huyu mwenyewe ndo aloanza kunitaka kwa maneno na mpaka leo akathibitisha kwa vitendo anataka kunifanyia kwa makusudi. Rawadatni an nafsi wa shahida shahidun min ahliha. Mwenyezi Mungu kutaka kumpambanua Yusuf kwamba yuko mbali na uchafu huo na ijtihada yake alofanya, kukatoka ushahidi kutoka kwa watu wa nyumbani kwao. Wanasema kulikuwa na mtoto mchanga ambaye ni wa familia yao, si wake Zulaikha, kwa sababu yeye alikuwa hazai, walikuwa wanamlea tu. Sasa mtoto huyu hajaanza kutamka bado, ni mtoto mdogo, hajaweza kuzungumza, lakini kwa uwezo wa Mungu akazungumza siku hiyo kwa ajili ya kumtetea Yusuf alayhi salam na machafu alikuwa anataka kufanyiwa. Washahida shahidun min ahliha, akashuhudia shahidi katika watu wao, watu wa mwanamke. Shahidi akasemaje? Msikize mtoto mchanga akanyanyua shingo yake akasema, in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkadhibin wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin. Iwapo kanzu yake imechanika, itizameni kanzu ya Yusuf kutaka kuhasimi almas'ala. Kama kanzu yake imechanika huyo Yusuf kwa usoni, yani mbele, basi mujue kwamba huyo Yusuf atakuwa muongo na mwanamke kasema ukweli, alikuwa anataka kubakwa. Kama kanzu imechanukia mbele, basi statement ya mwanamke ni ya kweli, Yusuf muongo. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin, na iwapo kanzu yake Yusuf imechanika katika mgongo wake nyuma huko, basi mujue fakadhabat, mwanamke huyo kasema uongo, wa huwa minasadiqin, na Yusuf ni mkweli, alikuwa anataka kuchukuliwa kwa nguvu. Falamma raa qamisahu qudda min duburin qala, wakiichunguza kanzu wanaona kanzu kweli imechanika kwa mgongoni, na kitoto kimesema iwapo imechanika kwa mgongoni basi mwanamke muongo, Yusufu mkweli. Imechanika kweli mgongoni? Akasema innahu min kaidikun, hii ni moja katika sehemu ya vitimbi vyenu enyi wanawake. Inna kaidakunna adhim, hakika vitimbi vyenu ni vikubwa. Wewe ndo ulikuwa unamtaka, baadaye unashtaki kwamba wewe ndo ulikuwa unabakwa, wewe ndo unashtakia. Sasa tena unatoa hukumu mwenyewe kwa mwenyewe kwamba tumfunge au tumuadhibu, na wewe ndo umeyafanya mambo mpaka kitoto kichanga kinatoa shahidi. Inna kaidakunna adhim. Yusuf yule waziri akamgeukia Yusuf akamwambia, Yusuf, a'rid an hadha. Yusuf, haya mambo bwana usiyaseme seme huko nje, haya mambo bwana usishughulike nayo kabisa, tuyamalize. Wastaghfiri lidhambik, na wewe mwanamke Tubu, haya makosa umefanya, basi rudi kwa Mungu. Innaki kunti minal khatiin, hakika wewe umekuwa mkosaji, una makosa wewe. Tumeona hapa na ushahidi umetolewa na mtoto malaika mdogo sana. Kwa hiyo tubi. Basi habari zikaenea katika nchi, bwana ye Zulaikha imraatul wazir, imraatul aziz, mke wa waziri, turawidu fataha, eti anamtaka mfanyikazi wake, shamba boi wake, anamtaka khadimu wake. Mmeona mtu kama yeye mwenye cheo kikubwa anakwenda kumtaka mfanyakazi wa nyumbani? Ama kweli shauku zake zimepita mpaka, akawa anasemwa katika mtaa. Allah anasema waqala niswatun fil madinati imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dalalin mubin tadau al-ashyaa fi ghairi makanihi, kaweka mambo mahala pasipokuwa, kapenda mahala ambapo sipo huyu. Ndo naraha fi dalalin, lanaraha fi dalalin mubin. Kweli itakuwaje imraatul aziz ampende boi wake nyumbani fi dalalin mubin, wadaat al-ashya fi ghairi mawadhi'iha, kaweka mambo sio mahala pake. Tungesikia mtu mwingine labda, lakini mtu mfanyikazi wake, ikawa ndo stori zimeenea katika mji. Imraatul Azizi akasikia kwamba watu wanamsema alikuwa anataka kufanya mapenzi, kamkamata tena kwa nguvu mfanyikazi wake wa nyumbani. Itakuwaje habari hizi? Akaona hawa hawamjui Yusuf, ndio maana wananilaumu mie. Sasa nataka kufanya ujanja mmoja, niwaoneshe, nijitoe mimi kimasomaso kuwaonesha kwamba mie sikuwa na makosa. Akawaalika, kukawa na shughuli fulani nyumbani kwake, akawaalika wanawake wa mjini pale. Wamealikika wote, wamefika siku ya sherehe zile, wakapewa vitu vya kuchambua, mfano kitunguu au chungwa, vitu ambavyo unaweza kumenya kwa kisu. Basi Sayyiduna Yusuf wakati huo keshahukumiwa, pelekwa jela bila makosa, kwa dhulma, kwa kuwa mke kasema illa an yusjana, na mume kaitikia ndiyo atakwenda jela. Yusuf keshavishwa nguo za habusu, lakini siku ya sherehe ikapangwa mikakati atoke kule jela aje kwa ajili ya lengo lilokuwa anataka kulifanya Imraatul Aziz. Falamma sami'at bimakrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttakaa wa atat kulla wahidatin minhunna sikinan wa qalat ikhruj alayhin. Aliposikia habari zao aliwaalika, akawaekea viti vya fahari, akawaletea vitu vya kumenya, akaambia sasa anzeni shughuli zenu. Walipokuwa wamekaa sasa wameshughulika huku wanazungumza, waqalat, bibi akamwambia Yusuf, ukhruj alayhinna, sasa pita. Akavishwa nguo ahsana thiyab, akatoka sasa, akawa anapita mbele ya wanawake wale kwa maksudi, wanampitisha ili wanawake wale walomsema wapate kumuona Yusuf huyo waliokuwa wanamsema ni Yusuf yupi? Je, ni Yusuf wa kawaida? Falamma raainahu, walipomtizama ile kumpiga jicho wanawake wakamuona Yusuf tu, akbarnahu, yani a'dhamnahu, wakasema subhanallah, wakaliona kubwa jambo hili, wakamweka katika makanun rafi. Waqatta'na aydiyahun, na zaidi ya hilo wakajisahau, wanamenya vitu vya kumenya, wakawa wanakata viganja vya mikono yao. Nani huyu? Tena si hilo tu, waqulna, wakasema hasha lillah, haiwezekani kabisa. Ma hadha bashara, huyu si mwanadamu, huyu sio mtu kama wengine. In hadha illa malakun karim, huyu ni malak, ni malaika huyu, tena karim, katika wale malaika watukufu mno, sio malaika tu. Tizama sifa walizozimimina hapa. Kwanza akbarnahu, wayona this is the great. Waqatta'na aydiyahun, kisha wakakata viganja vyao.
Waqulna hasha lillah. Jambo la tatu wakasema haiwezekani kabisa, ma hadha bashar, huyu si mtu. La nne wakasema ni malaika. La tano wakasema tena si malaika tu, ni malaika mtukufu kabisa, wale mukarabina ila Allah. Imraatul Azizi anawasanifu tu, mie kweli nilimtaka, lakini misifa hiyo yote mie sijamiminia, na wala mie sikujikata viganja vyangu. Sasa leo nyie mnafanya nini? Qalat fadhalikunna alladhi lumtunnani fi, huyo ndo Yusuf mlokuwa mnanisimanga huko waraa aljuduran. Sijui Yusuf Imraatul Azizi anamtaka shamba boy wake, sijui hili. Sasa mmeona wenyewe, mie sikujikata kama nyie, wala mie sijasema huyu ni malaika kama nyie, wala mie sijasema huyu sio mtu. Nyie yote mmeyasema. Sasa mimi na nyie nani zaidi? Nani wa kusemwa? Qalat, manake anataka kudhihirisha kwamba yeye hakuwa na makosa. Qalat fadhalikunna alladhi lumtunnani fi, lawama zenu zote mliokuwa mkinilaumu ni kwa ajili ya huyu huyu ambaye sisi tumemuona, mmemuona kwamba sio mwanadamu, sifa kemkem mkammiminia. Walaqad rawadtuhu an nafsihi fastasam, na mie kweli nimemuhitaji kwa ajili ya nafsi yangu, nimemuhitaji kwa mapenzi, nimeitaka nafsi yake, yeye mwenyewe akajizuia, akaniambia abadan maadha Allah innahu rabbi ahsana mathwai innahu la yuflihu dhalimun. Hivi ni vitu ambavyo tunavisoma hapa ndani kupata kudwa, kupata kigezo, hasa shababu lmuslimin ambao ndo wamekamilika katika nguvu zao, na wengine wazuri, na wengine wana mali, na wengine wana uwezo na haiba, lakini wanatakikana kuiga, kumwiga Sayyiduna Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Wala in lam yaf'al ma amuruhu, anawaambia huyo ndo Yusuf, na kama hatofanya ninachomwamrisha mimi, hatolifanya, bado hajakoma hapo, mie kila siku bado namtaka mpaka leo, na kama hatofuata amri zangu, la yusjanan, na kuhakikishieni atafungwa, atafungwa, wala yakuna min asaghirin, na atakuwa katika watu wanyonge mno, watu wadogo sana. Salama yake aitikie mwito wangu, salama yake anisikilize nitakayoyasema, lakini kama hanisikilizi, hanitaki mie, ajue kwamba asijnu masiruhu wa mathwahu, mwisho wake jela tu, hamna zaidi. Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Yusuf akatamka akamwomba Mungu, ya Rabbi, jela kwangu bora kuliko kwenda kuzini. Subhanallah, mmemwona mtu ana khiari kufungwa kuliko kufanya machafu, bora wanitie ndani, lakini kuingia katika madhambi, kuingia katika zina, na mwanamke mwenyewe si mwanamke tu, Imraatul Aziz, bali anaona bora mie kwenda jela kuliko haya wanayoniita niyafanye. Rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, ya Rabbi, lakini mie ni mwanadamu, naogopa kufitinika zaidi na zaidi, naogopa kuja kufitinika na kumili kwa wanayoyataka. Wa illa tasrifa anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akum min aljahilin, na usiponiondoshea vitimbi vyao hivi, pengine inawezekana kumili kwangu katika machafu hayo na nikawa miongoni mwa watu wajinga. Fastajaba lahu rabbuhu, Mola wake akamuitikia dua yake aloomba kwamba nipe nguvu zaidi ya Rabb. Fasarafa anhu kaidahun, akamwondoshea vitimbi vya wanawake. Innahu huwa samiul alim, hakika yeye ni msikizi na yeye ni mjuzi wa yote. Ikawa si Imratul Aziz peke yake, sasa wanawake wote walokuja pale, kila mmoja sasa anatafuta na yeye njia amkamate Yusuf, yeye awe wake, sio mmoja tu. Balaa ikazidi katika mji, ikazidi. Thumma bada lahum min ba'di ma ra'au al-ayati la yasjununnahu hatta hin. Na ilikuwa kawaida yao wanawake kila kukicha wanambembeleza Yusuf, kubali bwana kumfanyia anayoyataka, huyu ndo bosi wako, huyu ndo kadha.
Lakini Yusuf anasema la, asijnu ahabu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Basi akarudishwa jela, akaishi jela. Sasa wakati wa kuingia kwake jela, Allah anasema wadakhala ma'ahu sijna fatayan, huko jela akaingia na vijana wawili. Mmoja katika hao alikuwa karibu sana na mfalme, kazi yake kumhudumia hivi na hivi. Basi walionekana walimkosea kidogo mfalme, mfalme kawatia adabu, kawapeleka jela. Sasa ikasadifu kuingia pamoja na Nabii Yusuf. Allah anasema wadakhala ma'ahu sijna fatayan, wakaingia vijana wawili pamoja naye jela. Qala ahaduhuma, katika kukaa kaa kule jela wakaota ndoto wale vijana. Mmoja wao akamwambia Yusuf, inni arani a'siru khamra, mie nimeota usiku nimechukua zabibu nazikamua, natengeza tende, natengeza pombe. Waqala al-akhar, mmoja akasema inni arani ahmilu fawqa ra'si khubza, mie nimeota nimebeba juu ya kichwa changu mkate, taakulu tairu, na ndege yuko juu yake, taakulu tairu minhu, anakula. Nabina, tueleze bitawilihi, tafsiri ya ndoto hizi, inna naraka min almuhsinin, hakika sisi tunakuona mtu mwema. Biidhnillahi tabaraka wa taala, katika hadithi itakayofuata ya Yusuf alayhi salam tutaeleza maana ya ndoto hii na tutaeleza vile vile baqiyatul qissa. Wa ila liqa'in akhara biidhnillah. Taqabbal Allahu minni wa minkum as-siyama wal qiyam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.